Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Almar'atu aura, mwanamke wote ni uchi. Fahbisuha fil buyuti, wazuieni majumbani. Sahihi eh? Wanawake, mwanamke ni uchi, yule mwanamke ni uchi, hata ukimtaja tu mwanamke ni uchi, kabla hujamuona, ukimtaja tu ni uchi. Mwanamke ni uchi, lile jina lake ni uchi, mwenyewe ni uchi, kila kitu chake ni uchi. Almar'atu aura, mwanamke ni uchi alivyo. Kwa kuwa ni uchi, basi hatakiwi kuonekanwa hata kidogo. Cha kufanya fahbisuha, wazuieni. Imekuja fahbisuha, haikuja famnauha. Kuna man'i na hubsi. Man'i ni kuzuia na hubsi ni kuzuia, lakini unaweza ukamzuia mtu ikawa kuna uwezekano wa kuonekanwa na watu wengine, na unaweza ukamzuia mtu ikawa hakuna uwezekano wa kuonekanwa na watu wengine. Huyu ndo huwa anaitwa mahabusu. Sawa? Mliopitia huko labda mnaweza mkatuweka sawa. Mahabusu huwa haonekani, si aghlabu mahabusu kuonekana na kila mtu, kwa sababu huwa ana kesi maalum, tofauti na yule aliyezuiliwa tu yuko kizuizini, rumande. Huyo anawezekana ukaenda ukamuona, lakini mpaka askari watimize upelelezi wao ndio inawezekana ukapata kumuona. Kwa hiyo mwanamke naye anatakiwa kuzuiliwa. Uzuiaji huu, wazuiliwe katika majumba, kwa maana wasitoke, wasionekane na wanaume wengine, wala wao wanawake wasione wanaume wengine. Sisi na dini, sisi na dini twataja tu kwenye midomo, lakini kwenye utendaji dini iko mashariki, sisi tupo magharibi. Tunaelewana? Hapa patosha kutuonyesha kwamba mfumo umeharibiwa na sisi tumekubali matokeo, tunakwenda kama vile ilivyotakiwa na makafiri. Sasa hivi si ndio kila kitu eh? Kila kona ni wao. Tena usije ukamwambia chochote, utakuwa umemdhalilisha kijinsia, sheria itakuchukulia hatua. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'atu aura, mwanamke ni uchi. Yule mwanamke ni uchi, kabla hajakaa uchi yeye ni uchi, akikaa uchi huwa ni uchi mara mbili au tatu. Tunaelewana? Kabla hujamuona sehemu yoyote, yule mwanamke ni uchi, maumbile yake alivyoumbwa na Allah jalla jalaluhu. Asema Rasulullah, mwanamke ni uchi. Kwa kuwa mwanamke ni uchi, hatakiwi kutoka. Akitoka anasema fa idha kharajat, akitoka istasharafaha ash-shaytan, basi shetani humpamba zaidi ya vile alivyo. Na tafsiri nyingine istashraf, istishraf, kwa maana shetani huwa anajikweza, anajichichua, anajua mitego yangu hiyo sasa hivi itanasa. Sawa eh? Sawa sawa na wewe una ahadi ya kupata Something kidogo 200,000 300,000, halafu jamaa anakwambia, anakutumia message kwamba baada ya dakika 5 itakuwa tayari, au sio? Tayari digestion ya matumizi inaanza kufanya kazi hapo, si ndio? Sasa unapanga tayari ile nini yangu kule nikaichukue kabisa. Na sheitani na yeye anakuwa anajua wakati wowote nitafanikiwa katika mitego yangu. Istashrafaha, basi humtukuza yule mwanamke akampamba kweli kweli, ukamwona kinyume na vile alivyo mwanamke. Ukitaka kulijua hili, muangalie mkeo, ndivyo ulivyomuona wakati hujamuoa na alivyo sasa. Watu wengi wanakuwa wanaleta hizo kesi, naona mke wangu namuona kama siye yule. Pale ulipomuona shetani alimpamba. Kwa sasa hivi umemuoa, shetani kamwacha, yuko kwenye umbo lile la kike la kawaida. Basi unaona kama ukiona unaona kama sijui nimeona nini sijui. Siku utakayomwacha ukampa talaka, kimpa tu talaka, basi ukimkuta njiani tayari shetani anampamba, anasema lakini ndiye yule. Naelewana? Na ndio maana watu wanakuwa wagumu kuacha. Anatoa talaka lakini anapita kwa mlango wa nyuma. Na akishamwacha yeye hataki aolewe tena, amwache vile vile mjane, si akaolewa, kwa sababu anakuwa mzuri. Sasa hebu wewe jiulize, watu wanarudiana imekuwaje? Maana yake ilikuwa ibilisi tu yule, ilikuwa shetani tu yule. Maana mpaka watu wanafanya vituko, wewe utashangaa. Juzi jana kuna jamaa mmoja kakangu anipigia simu, ananiambia kuna mtu kamwambia mkewe nishakuacha talaka zote. Vipi hapa? Nikamwambia hajaachika, kwa sababu talaka zote katika sheria hakuna. Kuna talaka moja, kuna talaka mbili, kuna talaka tatu, talaka zote hakuna. Kwa hiyo muulize mwanamme anakusudia nini? Maana mpaka ukiona huo unamtega yule, mpaka ukiona anakuja uliza sasa, tayari shetani kashampamba, anataka kurudi. Sasa unamtega na wewe, hebu sema wewe, ulisema zote, ulikusudia nini? Mimi nilisema zote tu. Maana anataka ibatilike ile iwe hakuna talaka. Na tunawashuhudia watu wengi wameoa wake, wamewaacha, wakiolewa wanavunja ndoa alafu wanaoa tena. Huyu ukienda ukimvunjia ndoa ukamuoa tena, ataendelea kuwa mzuri kila siku, kwa sababu sasa hivi pale hakuna ndoa tena, mnafanya zinaa. Hadi mlijue hilo. Kama mwanamke umemwacha kisha akaolewa, ukafanya vituko kwa njia yote uliyofanya mpaka akaachika ukamuoa, hapa huna ndoa, unakwenda kufanya zinaa. Zinaa hii itakuzalia watoto, utaona wako, utawarithisha, utawawezesha. Zina ile inaendelea mpaka siku ya Kiyama. Shetani ni mtaalamu jamani, Ana elimu, ameishi mbinguni muda mrefu, anajua elimu kubwa, na wakamata wapi hapa na watoa wapi hawa na wafanyaje hawa. Istashrafaha ash-shaytan, shetani umpamba. Ukimwoa tu anageuka tayari, anarudi kwenye umbile lake la kawaida, unamuona mbaya. Ndio unamkuta mtu ana wake wanne, lakini bado uko nje anapamba, anahangaika, kwa sababu hawa huko ndani anaona wabaya. Sasa maana alioa, lakini vigezo alivyovitumia katika kuoa havikuwa sahihi. Tumepita nyuma huko, tunaelewana? Hivi ndivyo alivyo mwanamke. Katika riwaya nyingine anasema almar'atu habailu shaitan, wanawake ni kamba za sheitani, mitego yake anaitandaza, wanaume wanasa. Shetani anajua katika kitu ambacho nitafanikiwa ni hichi, na amefanikiwa.
Unaelewana? Na Allah alitupa tahadhari akatuambia, huyu jamaa huyu mkorofi kampata baba yenu huyu akamtoa janna, atakuja na kwenu. La yaftinanakum shaitan, sikubali shetani kuja kukukamateni akakuingizeni katika mitego ambayo ameipanga ya kukuharibieni maisha ya duniani na akhera. Sharh alhadithi anasema almar'atu aura, mwanamke ni uchi, ai kal aurati, ni uchi kama uchi, min jihati shahwa wal fitani, kwa upande wa matamanio na kupatikana fitna, basi mwanamke ni uchi. Ndio sababu kubwa ya kupatikana fitna mitaani, sababu kubwa hasa pale ambapo wanaachwa wakawa huru mitaani bila kizuizi chochote, hakuna udhibiti wowote, hakuna utaratibu wote unaotumika. Idha kathirun minan nas, idhan, kwa maana hiyo, kathirun minan nasi, wengi katika watu, yadkhuluna an-nara, wataingia motoni, waliyadhu billah, wataingia motoni bil furuj, kwa sababu ya tupu zao. Na Rasulullah sallam amesema, atakayenidhamini nyama mbili, mimi namdhamini janna. Akinidhamini hizi nyama mbili, akaniahidi atazitumia kwa utaratibu wa sawasawa, mimi namdhamini janna. Akasema alfarj wal lisan, utupu na ulimi. Hizi viungo viwili hivi hatari sana. Kama utatumia vizuri hivi viungo, basi Rasulullah amechukua dhamana, wewe utakwenda janna. Haifai kuulizana, lakini tukiulizana basi vijana, vipi wewe umechezea wapi, au sio? Basi haruki hapo. Hasa wa sasa hivi ndo wamezidi, wa sasa hivi wamezidi. Michezo yao ni michezo mibaya mno, watoto wadogo sana. Sisi zamani kule kwetu tulikuwa tukicheza kificho ficho, au sio? Kobole, nishakukoboa, au sio? Lakini mimi mpaka nimeacha yale kwa kuwa mtu mzima sasa. Sasa najiona nishakuwa mkubwa mkubwa, sistahiki kucheza tena kobole, maana nasalisha sasa. Sikuwahi kusikia kwamba kwenye michezo ile kuna mtoto wa kike alipata mimba. Sikuwahi kusikia wakati huo. Ni wajuzi tu, 93, 94, 95, 96, 97. Juzi tu hiyo. Sikuwahi kusikia hiyo kitu. Sikuwahi kusikia. Sikuwahi kusikia. Mimi nimeacha 98 naingia form 1. Hapo tena nikaonyesha kuwa msomi, nimepasi michipuo. Wewe tena msomi tena hachezi chezi ovyo ovyo na Sikuwahi kusikia hicho kitu. Na ilikuwa tunacheza nao watoto wa kike tena wakubwa. Anavua nguo pale na wewe unavua hapa, mnabadilisha. Wewe unavaa kanzu ya kike, yeye anavaa suruali na shati ya kiume, akakoboa asijulikane. Lakini usubutu kumsogelea ukamwambia chochote, usubutu. Hata huna habari, hasa kama yule pale mwanamke, huna habari. Sasa hivi mtoto wa miaka 13 wa kike na wa kiume wanajua nini mwanamke, nini mwanamume, wanajua, wala hawataniani. Hakuna matani, ni kweli tupu, ni kweli tupu.
Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba hapa tutakwenda kupata shida sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sana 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 sana. Anasema katika riwaya nyingine, wazinifu katika moto wa Jahannam watakuwa ni wakubwa mno, watakuwa ni wakubwa sana, watakuwa ni wakubwa mno, hata huu msikiti utakuwa mdogo. Ngozi hii, ngozi peke yake itakuwa na nchi, wanasema 40, wengine wanasema itakuwa na dhiraa 40. Ngozi huu tupu ambao mtu anautumia vile anavyotaka yeye, ukubwa wake utakuwa hata huu msikiti pengine ni mdogo. Ndio pale Rasulullah aliposema zitatoka tupu zao usaha na damu itakuwa ikipita kwenye moto wa Jahannam ikikera wengine. Kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Kila pale ambapo ngozi inaondoka, kitiwa mule ngozi inaondoka, tunakubadilishia ngozi nyingine ili upate kuonja ile adhabu, upate hisia. Na kila ukipata ngozi mpya na adhabu inakuwa kubwa zaidi, inazidi zaidi. Sawa sawa na hapa duniani, kila ngozi yako ikichoka, basi na hisia zinafanya nini? Zinapungua. Au hamjui hivyo? Kila ukiwa mkubwa na hisia zinafanyaje? Zinapungua. Sio mwende mkihangaika tuko misikitini mkinunua majunga hayo mukila, manake hisia zangu ziko mbali. Kushazeeka kaka. Usilazimishe kurudisha hisia za miaka 22 wakati una miaka 60. Usilazimishe. Hisia zinachoka. Ngozi hii ndio inakuwa inatoa hisia kubwa ya kiwiliwili. Waman nu'ammirhu nunakishu fil khalq, kila tukikupa umri ukiwa mkubwa zaidi tunakupunguza maumbile. Sawa, ulivyokuwa miaka 18 na sasa tofauti, ulivyokuwa miaka 30 na 40 tofauti, na sasa hivi la ilaha illallah. Hii ni hatari. Kama huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah anamleta hapa duniani, dakika mbili tu atakufa tena. Akauona huu umma aliyouacha ndivyo ulivyo, kuanzia wacha Mungu wanaoabudu jinsi wanavyoabudu mpaka hao waliokuwa wakorofi. Atakufa tena, atakufa tena. Ikiwa wale wa zama zile hawakufikia ukorofi tuliokuwa nao sisi, alikaribia kufa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka Allah akamgomba akamwambia, wewe utafikiria mpaka lini? Wasikushughulishe, huwezi kuwaongoza hao, mimi ndo muongozaji, fanya kazi tu. Unafikiria mpaka unapata shida kiasi chote kwa watu waliokuwa hawataki bwana. Akagombwa. Haya, akaja akatoa nasiha alfuruj. Fa idha kharajat, akitoka yule mwanamke, ai min baitiha, kutoka kwenye nyumba yake, wa wajahat ila tariq, akaelekea njiani. Sasa atoka sasa, anaingia njiani mwanamke, walau ila almasjidi, hata kama anaenda msikitini, au almadrasa, au anakwenda chooni, kama asoma yeye au asomesha, enda basi, ishtasharafaha ash-shaytan, ay yu'adhimuha, humtukuza shetani. Istasharafa, humfanya akawa mtukufu, au yuadhimuha, hukumtukuza, wa yuzayinuha, akampamba. Shetani humpamba, na uwezo huo anao, uwezo huo shetani anao wa kumpamba mtu ukamwona kinyume na alivyo.
Ikiwa yeye mwenyewe ana uwezo wa kujigeuza mtu atakaye, isipokuwa Rasulullah, basi anao uwezo wa kumbadilisha mwanadamu akamfanya vingine. Na wako watu hufanya haya mambo haya, wakajibadilisha, kawa kila ukimwona jitu baya, lakini ukimwona unamwona nzuri. Ofisini kote anasikilizwa yeye, kuna mtu anasikilizwa. Wale wengi wao ni wachawi, wanga wanamtumia shetani kwa ajili hiyo. Sawa eh? Basi akitoka hapo, yuadhimuha wa yuzayinuha liman yanzuru ilayha, kwa yule atakayemuona anampamba kai ili yaraha jamila, amuone nzuri. Kisha muona nzuri huwezi mkosa. Basi hapa sasa ndio yeye amefanikiwa shetani. Au thamina, au akampamba akamfanya kwamba yeye ni mnene, amenona nona kidogo, indahu, kwa huyo mwenye kuangalia. Walau kanati bidhiddi dhalika, tena anaweza kuwa hivyo hata kama yuko kinyume na hivyo, hata kama yuko kinyume na hivyo, mbaya, lakini anampamba anakuwa nzuri. Idha raaha fil baiti, atakapomuona nyumbani kwake, atakapomuona nyumbani kwake ni kinyume na vile akimuona wapi? Nje huko. Na hii ndio maana wale walioizoea hasa ile zinaa huwa hawawezi ndoa, hawezi kukaa kwenye ndoa. Hata akioa yule mke pia anataka aishi naye vile vile kizinaa zinaa. Huyu anaishi Kenya, yule anaishi Pemba, huyu anaishi Dubai, huyu anaishi wapi. Wanakutana siku moja, siku mbili hoteli, kila mmoja siku ya tatu, safari. Hawaonani tena baada ya mwaka mmoja. Hivi kweli nyinyi mnaishi mwaka mzima? Wanaishi hivi. Walau kanat bidhiddiha idha raaha fil baiti, hata kama itakuwa ni kinyume cha hivyo alivyo pale atakapomuona nyumbani. Wa hadha adatu shaitan, na hii ndio tabia yake shaitan. Tabia yake shetani ni hii. Ipi? Jalasa ala sadri almar'ati, hukaa kwenye kifua cha mwanamke, idha kanat amamaka, akiwa mbele yako, ukaa pale kifuani. Kwa hiyo wewe ukakiona kile kifua kizuri kweli kweli. Wa idha adbarat, akikupa mgongo, wa dhahabat, akaendelea na safari yake, anka, akakuacha, jalasa ala khasiratiha, anakaa kwenye khasiri zake. Khasri ni haya makalio hapa juu kidogo, ndio inaitwa nini? Khasri. Hapa ili eneo hili khasri, sio hichi kiuno hasa, khasri ni hii. Sawa. Mayahudi ndipo walipokuwa wakifunga swala hapo, akakataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, msiswali kama wanavyoswali Mayahudi, kwa sababu wao wanafunga swala kwenye nini? Kwenye khasri. Ni jeuri. Wao walikuwa wanafunga hapo, wakiswali wanakaa hivi, ndio waswali. Hizi ndio khasri, eh? Ndio waswali hivi. Wakirudi kwenye kisimamo wanakaa hivi. Sisi hatukai hivi, tunakaa hivyo, sio? Ndio hizi hizi khasri, ndio hizi hizi khasri. Haitakiwi mtu kufunga mikono kwenye maeneo haya, imekatazwa. Wala hatusemi kwa sababu pana mavi, maana wengine tena huenda wakazidisha, eh? Watu wasema huku kuna mavi, kama huku kuna mavi kwani huku damu hakuna? Hatuzungumzii damu wala nini mavi, tunazungumzia tumekatazwa kufunga hapa kwenye hasri. Sawa. Ikiwa ndio kifuani huwezi, basi pandisha japo kidogo iwe hapa hapa tumboni kwako. Tena ukichubuka utajijua wewe, au sio? Lakini sio hapa kwenye khasri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tukifunga mikono yetu tufunge kwenye chembe ya moyo au kwenye kifua. Ndio utaratibu Sawa sawa. Kwa hiyo ukaa yale maeneo, akikaa yale maeneo basi we unaweza ukaona kwamba da heko sa shekhe kipozeo, au sio? Mzigo mkubwa tena unaanza kuchanganyikiwa. Kama mmekaa maskani mnaonyeshana mzigo mzigo, tizama barabarani, au sio? Anakuambia barabara haipewi mgongo, usikae msipe mgongo barabara. Hebu tizama kwanza barabarani kwa pita gari, au sio? Ili ugeuke na wewe, kwa sababu wengine huwa hawapendi kukaa pale barabarani wakaipa uso ile barabara. Basi utashawishiwa mpaka utazame nyuma, kuna kuja gari huko atakugonga wewe, ukigeuka unakutana nao. Na kwa kuwa Ibilisi alijua hili na amefanya haya makusudi, ameamua kuwavua mpaka zile nguo wale wanawake wenyewe wanavaa vile vyepesi sana, ili zile khasri zionekane hasa kwamba kweli zimetimia. Anafanya hivyo, na kila anaona mwanamke akiona kwamba hazijaonekana uzuri huivuta kidogo, au sio? Ili wewe huku nyuma uweze kuziona vizuri zile khasri kwamba zimekaa vizuri. Na wanaume wengi wao maradhi yao huanzia kifuani, alafu wakaangalia na nyuma. Wengi wao wako hivyo, ndio. Na ndio maana shetani kwa kuwa alijua hilo, anakaa hayo maeneo, anakaa hayo maeneo makusudi. Kwa hiyo anasema liyanzilu zayyunha, anampamba kwa ajili ya kumpamba, liman yandhuru kama thabata fil hadithi, kwa yule atakayekuwa anataka kumwangalia kama ilivyothibiti katika hadithi. Sasa mwingine tena kuna wengine wajanja hao, nasema tumeambiwa tuangalie mara moja, mara moja hupati dhambi, si ndio? Basi anamwanza huko mara moja moja hiyo mpaka hapa mbele moja moja, sijageuza jicho hata, au sio? Huu ujanja unamfanyia nani? Inna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Allah anayajua ya ndani ya nafsi. Huo si ujanja wa kumfanyia Allah. Unaelewana eh? Sio kukodoa tu macho paka tena mtu anataka kuanguka kwa kumtazama, lakini ndio malengo yao, wala hawana aibu tena. Akipita akiona hamkushughulika hasalimia salamu alaykum, zile salamu zao salamu alaykum, watu watizame nani? Maksudi. Wala haogopi kupita mahali popote, haogopi,
Zamani walikuwa
haogopi hata pawe na wanaume 20. Juzi nilizungumza kidogo pale kwa rafiki yangu Dar es Salaam, Chanika, sijui anaita Mushba, sijui ndo wapi, sijui kazungumza kidogo. Basi tunatoka, kuna kijana akanifuata akanambia, ustadhi, hao watu umewaona? Nikamwambia sijawaona, nawaona kwenye vitabu. Kanambia basi subiri nikwambie. Anaambia siku moja tulikuwa tunaswali msikiti wa Manyema kama hivi pale, msikiti wa Manyema. Basi njia ile imefungwa pale nje, kuna watu karibu 300 wanawake wamepita uchi, wanalazimisha kukata kwenye swafu. Khutba inaendelea, wanalazimisha kupita, kutaka kukata wapi? Kwenye safu, wanalazimisha kwa vita, ndo wanazuiwa, hata habari hawana, hata habari hawana. Kama mwachagua tungule, mwanamke haoni shida kuja kukalia huku mgongoni, naye achagua, haoni shida. Tunaona sisi tunakaa humo, tunakwenda tukichagua. Mimi huambia mtanibwaga, ngojeni nichague niondoke. Haoni shida. Kama we unatoka huku, yeye anatoka huku, atakapita naye atakapita. Basi ukiwa hukusimama akapita, mutagongana hapo mpaka mutaanguka chini, wala hajali, hajali. Sasa we usubiri apite, lakini ukisema na misirudi, wallahi mtagongana chini hapo chini, naye anakuja, hajali. Ni mmoja mmoja sana wale waliorehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala ndio wamewatia aibu.
Zamani walikuwa na wanawake
Kwa Wewe mwanamme inawezekana ukakuta mahali pana wanawake watatu ukageuza njia, si ndio? Yeye ndo anataka kupita sasa mumuone. Na kama ataanza huku mpaka akafika huku hajaulizwa wala hajakoholewa, akirudi enda badilisha nguo nyingine iliyokuwa mbaya zaidi. Kusudi wamefika hapa mahali, wamefikia hapa mahali. Sasa hawajui wanawake uchi ni nini katika maisha yao, hawajui, hawajui. Wote mwanamke ni uchi, sauti yake, sura yake, kila kitu ni uchi. Hizo maeneo yaliyoruhusiwa kuonekana, sio kuonekana ovyo ovyo. Imeruhusiwa kuonekana uso na mikono, sio ovyo ovyo kwamba tena wewe kwa kuwa umeruhusiwa kuonekana kila pale unaenda kuonekana, sio ovyo ovyo kama ambavyo leo wanaonekana. Hata hawajali wenyewe wala hawajijui kwamba mimi ni uchi, ili nistirike nikae ndani. Kwani hata haya mashungi yenyewe wanayovaa nayo hayawastiri kiasi hicho, basi tu ndo anaambia kavaa shungi, ndo basi haya kavaa shungi, hayo mengine tena hayazuiliki. Sasa ili astirike abakie ndani, akitoka atoke kwa dharura maalum, tena kwa utaratibu maalum. An-nasiha, nasaha, ayatuha almar'atu saliha, mwanamke mwema, ilami, watakiwa ujue kwamba anna a'dhama ma takunu almar'atu min Allahi ma kanat fi baitiha. A'dham, katika jambo lililokuwa kubwa zaidi na tukufu zaidi, ma takunu almar'ati, atakalokuwa nalo mwanamke, min Allahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma kanat fi baitiha, ni lile jambo atakalolifanya nyumbani kwake, ikiwa ibada, ikiwa chochote kile, ikiwa ni maisha yake, kubakia mwanamke ndani ya nyumba yake ndiyo bora zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kutoka. Chochote mwanamke akifanya nyumbani kwake bora zaidi kuliko kutoka. Wataabudu rabbaha, akakaa nyumbani kwake akamwabudu Mola wake. Watuti'u ba'alaha, akamtii mumewe. Hii ndio kazi yake. Kinyume kabisa na tuliokuwa nao sasa hivi. Anataka atoke akaajiriwe akafanye kazi asome mpaka PhD, au sio? Hata utaratibu hauzingatiwi. Washapotea wengi mavyuoni huko. Kuna mtoto sasa hivi mmoja hata hajulikani yuko wapi, hajulikani kuwa ni Muislamu au kashartadi, hajulikani na wazee wake, kachukuliwa na padri vyuoni huko. Mtoto wa kike sio mtu wa kuonaona ovyo ovyo watu. Kama kusoma watakiwa kusoma, wasome kwa utaratibu. Yaani watu wana vituko kweli kweli. Ati wanasema manake ukiweka mbalimbali ndio itakuwa shida. Sasa ili isiwe shida, uweke karibu karibu, mwanamke na mwanamume, mwanamke hapa mwana, ati ndio itakuwa si nini? Si shida. Jamani, hizi ni akili kweli? Ati hasi na chanya ukiziweka mbali si shida, ukiziweka karibu ndo, ukiziweka mbali shida, ukiziweka karibu si shida. Yawezekana kweli? Mbona umeme wafanyi hivyo? Mayahudi wana mbinu nyingi sana za kutuvuruga na wamefanikiwa. Tafsiri wanazozitoa wao ndio tunazozifanyia kazi za Qur'ani na mimi na kila kitu, mpaka tafsiri za maisha wanazozitoa wao ndio tafsiri zetu tunazifanyia kazi hizo. Hatuendi kwenye tafsiri sahihi katika vitabu sahihi, hatuendi. Wakala Ali radhiallahu anhu, akasema Ali radhiallahu anhu lizauji, kumwambia mumewe Fatima radhiallahu anha, ya Fatima, akasema Fatima, ma khairu lilmar'ati, kheri hasa ni ipi kwa mwanamke? Mwanamke hasa kheri yake hasa ni ipi? Qalat Fatima, akasema alla tara rijala, Asiwaone wanaume, wala yarauha, wala yeye wasimuone. Ali bin Abi Talib amuuliza mkewe na mkewe anamjibu maneno haya. Hii ndiyo KHERI ya mwanamke, asiwaone wanaume wala asionekane na wanaume, abaki nyumbani. Haya, sisi leo wanaona wanaume wangapi? Akija nyumbani atakutamani kweli wewe? Wewe unaona wanawake wangapi? Ukienda nyumbani utamtamani kweli huyo mwanamke nyumbani? Na hao utakao waona huko nje ndio wanafanya fujo maksudi kukuua wewe, wametumwa haswa asionekane, kwa kukosa hata utaratibu wenyewe. Wanawake wenyewe na wameshindwa kujielewa, mpaka maukti basi hawajui nini ni nini uchi, hawajui nini nini hijabu, hawajui kheri ni nini, hajui. Anatoka mwanamke ni ukhti ati aenda redio, enda toa dawa, anakwenda redio anakwenda kutoa dawa, TV ni anakwenda kutoa dawa. Unamwona eti amepiga hijabu vizuri, uchi yule, hata akipiga hijabu kiasi gani, sauti yake ni uchi, kwenda kutoa dawa. Hiyo haki yetu na sisi tumeambiwa tuamrishe, na sisi tunataka tuamrishe. Hivi mmeachwa tu? Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, unafikiri mmeachwa bure bure? Kila kitu kina taratibu yake. Kama nyinyi ni wafikishaji wa dawa, basi kuna utaratibu wa kufikisha hiyo dawa, sio mnavyotaka. Dunia nzima inakusikia wewe unazungumza, mke wa mtu, mwanamke, ukhti ati wewe. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim, ndugu zangu Waislam, tumche Allah. Afanya dawa, alingania. Wewe unalingania au unaenda jahannam? Kila mmoja atakiwa kulingania, na sisi haki yetu kulingania, tutalingania kwenye redio. Ikiwa kweli unafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona ziko madrasa za wanawake ziko nyingi tu? Kwa nini huendi ukakaa nao ukazungumza nao? Ikiwa kweli unafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, au unafanya tu kutafuta utukufu hapa duniani, uonekane, utengeneze tengeneze ki NGO kidogo na nini na nini, hela ziingie. Hilo tu, hakuna chengine. Aonekane mwanamke huyu amefanya juhudi sana, kwa hiyo apewe tunza, apewe NGO. Upumbavu moja kwa moja, haelewi hata ukimwambia. Tuna mauti wanakwenda maredio na wanakwenda kutoa dawa eti wanakujitia katika jahannam. Sauti yako ni uchi. Katika kitu kilichokuwa uchi ni sauti ya mwanamke. Allah kakataza kutoa sauti zao ovyo ovyo. Basi wanakwenda tena redio za Kiislamu atienza ndio yetu ya Kiislamu, unakuta wanawake wamekaa wanatoa dawa. Redio za Kiislamu wafanye masawazisho kidogo. Wengine wanakwenda kutangaza biashara redio za Kiislamu. Maki mimi nina duka zuri sana na dawa kubwa sana. We mama wewe, ulitakiwa ubakie nyumbani. Mama nake Mama Aisha alikuwa akisomesha mpaka maswahaba wanaume kwa utaratibu gani? Ni watu maalum ndio walikuwa wanakwenda kumuuliza. Hajafungua darasa msikitini akakaa pale akasomesha wanaume. Ni watu maalum ndio walikuwa wanakwenda wanamuuliza Mama Aisha. Tena pale itakaposhindikana jambo ndio wanakwenda wanamuuliza. Ndio tunamuona Ali bin Abi Talib anamuuliza nani? Mkewe. Akishalipata hili andawaambia wenziwe. Naye kamwambia mumeo, si unaye huko? Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwambie mumeo ndani huko, mpe dawa. Halafu mumeo atatoka naye atakuja tupansie. Ikiwa kweli ndio wewe umeruzukiwa elimu, wanaume hawana. Unajua mambo ambayo wanaume wa nchi hii hawana. Lazima utoke ukafanye dawa.
Yu wapi huyo mwanamke aliyepewa elimu ambayo hapa kuna wanaume hawana? Kuna wanaume wawashinda mpaka kwa hayo mambo yao wao wenyewe wanashindwa. Sheikh Nyundo alikuwa anawashinda. Hayo mambo yao wao wenyewe wanashindwa. Ataenda kwenda kufanya dawa. Baki nyumbani mama. Mche Allah. Sauti yako ni uchi. Kila aliyeisikia sauti umezini naye. Hebu wewe chukua harufu, umeweka perfume, kisha mwanamke akatoka asema Rasulullah, kila atakayesikia perfume ile mwanamke huyu amezini naye. Perfume, harufu na sauti bora nini? Hebu tukubaliane kwa pamoja, harufu na sauti ipi zaidi? Sauti ni mbaya sana. Kwa haraka sana sauti ndio inakwenda kuamsha hisia za mwanamke, za mwanamume. Sauti tena wanalegeza hasa sauti, tuwasikia kwenye redio, wasikia maukhti sawa. Wama alaina ila albalagh. Fatuma anamwambia mumewe asiwaone wanaume, mwanamume, mwanamke asiwaone wanaume. Wewe utoke hapa mpaka studio huko, umeona wangapi? Wala yeye wasimuone. Hakuna wake watukufu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa wakija masaba na waondoa mpaka wengine hawaoni. Kila siku tunazungumza, Abdullah bin Ummi Maktum haoni, mgonjwa wa macho, anakuja mbele ya Mtume, wake zake wapo, anawaambia Abdalla yuwaje, ondokeni. Dhana hizi tulizokuwa nazo sisi na wao zikawapitikia, wakamwambia he, basi hata huyo Abdalla asiona. Akamwambia yenyewe hamjui, yeye haoni, nyie je? Nyie hamuoni? Nyie hamuoni? Au nyie hamna matamanio? Ikiwa wake wa Mtume waambia maneno haya, hawa wa sasa hivi watu sie, ondokeni. Mwanza mkamtamani nyie kwa ule upofu aliokuwa nao, mkasema yale macho kayanka vizuri na muonea huruma, ukamwonea huruma kweli? Nyie mna akili nyie? Maana huruma zao wao haziishi kwenye maneno. Basi la kila siku atamtembelea na muonea huruma yule babu, na muonea huruma. Wewe ushangai mwanamke kaekwa kwenye fensi, yumo ndani, kila kitu kimo ndani, akitoka anatoa gari, anatembea na gari, halafu anaondoka kwa bosi huyu, anahamia kwa muuza dagaa. Wewe hujui huyo mtu kama hana akili?
Pompolipo.
Pomporipo ile huni hali ya uzuri, hebu njoo huko pomporipo.
Hatutaki kuuzia dagaa.
Subhanallah. Wala si akasema mtu mimi hata siwezi kufanya, muongo. Usidanganye. Uislamu haujasema uongo, Mtume hajasema uongo. Hutakuwa mtukufu kuliko Mama Aisha, hutakuwa mtukufu kuliko Mama Khadija. Mama Khadija alikuwa mfanya biashara, alikuwa mjasiriamali, hakuwa mjasiriamali chochote. Aliyekuwa mjasiriamali ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Khadija hakuwahi kutoka hata siku moja kwenda kufanya biashara, hata siku moja. Unatoka hapo unakwenda Dubai, unalala hoteli na wanaume, ati mke wa mtu wewe. Tena naji dume na leo nimekaa nyumbani, kangu yuko Dubai kana kuchukua mzigo. Adayuthi mkubwa wewe, ulioharamishiwa kuingia janna. Imekuwa kitu cha kawaida, wala mtu hajali kwamba labda mke wangu itakwenda, hajali. Kuna jamaa ananihadithia hapo kwa Mabata, kuna jamaa ananihadithia ananiambia kuna mwanamme kashawafumania mkewe na wanaume zaidi ya watatu, awapiga faini na mke anaye. Sasa hiyo 9, 10, sikiliza basi. Ikifika usiku, muda wa kuondoka ushafika, yeye ubaki pale kazini, ataka anatanguliza mkewe. Wale boda boda wale ndio waambia mchukue mpeleke. Mtaji akikukuta anakupiga faini, anaingiza kwenye biashara yake, mambo yanaenda. Maisha yako hivi hapo chini, wala usende mbali. Ni sisi nimekuwa vitu vya kawaida sana tu.
Jamani, mnaangalia mitandao au hamna simu? Mnaangalia mitandao, angalieni. Angalieni mitandao. Taratibu wanawake wanavua nguo zote taratibu. Kama ikifika 2025 26 tutawakuta kwenye mitandao wanawake hawana nguo hata moja. Sasa hivi kilichobakia kwa wanawake uchi wao wanavyoona wao ni hizi hizi, ndo wanazoficha sasa hivi. Humu mote mwaona humu waficha hizi, ndo uchi wao kwa sasa hivi. Na hapa hii tundu hii ndo uchi wao wao, humu mote unaona hapa tu ndo wanaficha basi. Sasa taratibu wanaendelea kuondoa, taratibu taratibu wanaendelea kuondoa. Na wapo wale masanamu ambao wameshatengenezwa, wapo unakwenda unanunua, unaweka ndani, una habari ya kuoa tena. Huyu anakuhudumia kila kitu, hapiki tu, lakini anakuzungumzisha kwa sauti nzuri kabisa. Ukija watakaburudika, utaburudika kabisa. Haya watoto wa Kizanzibari wajayapata hayo, hao tena hawa iko ndo wakishinda kila siku amani pale, kuanzia asubuhi saa 3 mpaka jioni mpaka usiku, hawaondoki pale. Watakuja na bei kwanza, watashuka mpaka watafika 100,000. Sema ah, shapata huyu. Aliyeka ndani huko ukifika hafungui chumba hicho, utafikiri kuna jini. Hao akina Thabiti. Sijui ndio Babu Ali. Nani yule Thabiti Babu Ali? Ah. Hawaowi hao. Mwanamke abakie nyumbani asionekane. Tunaelewana? Na ukiona mkeo umekwenda na rafiki yako alafu ndio ukatoa mijicho kumtazama, bujue hapo huna mke. Hapo huna mke. Mwanamke anatakiwa kuwa na aibu. Na wewe unatakiwa kumtengenezea hiyo mazingira ya kuwa na aibu. Sio kila mtu unamruhusu kutazama tazama tu. Unamwambia bwana huyu rafiki yangu. Haya nenda ndani. Ah, manake sijamjua vizuri. Ah, pana kumjua. Ushamjua iweje? Anaweza kuja mkuta njiani, mkute njiani kwa kuwa huyu ni kuku. Si kuku. Na wanaume kwa sababu majukumu yetu yametushinda, ndio maana hawa watu wamekuwa hivi. Si aghalabu kumkuta mwanamme sasa hivi kamchukua mkewe ampeleka inaenda kutibiwa. Semeni ukweli. Wake zenu wakienda kutibiwa mnaenda? Anaenda kwa ustadhi. Ustadhi gani? Kwa ustadhi tena ndio? Nyie mna masiara kweli kweli. Aenda kwa ustadhi kutibiwa, hamwendi. Hatu wamwamini eh? Mwalimu wangu yule. Mwalimu wako ndo ni? Ni malaika? Ni maasum? Nendeni. Wengine hata hawana hiyo habari ya kuwatibu wake zao wakiumwa, mpaka aone kakosa kwenda jendele siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, na huyu sasa umwa kweli, ndio atampeleka hospitali. Lakini itakwenda Forodhani apelekwa, alikuwa mgongoni akapelekwa, au mwongo humu chochote, hamtibu wala hana habari. Sisi ndio madaktari hapo tunaona wanakuja huko. Hatari sana. Wa hadha, na hii Ali kwenda kumuuliza mkewe, kana ilikuwa bauda au baad an yatasaala as-sahaba ba'dhum ala ba'd, wakiwa wanaulizana masahaba wenyewe kwa wenyewe. Ali hapo yupo, ana kina nani wapo, akina Umar wapo, wanaulizana hii kheri ya sako mwanamke ni ipi? Walam yajidu aljawab, hawakupata jawabu. Umeona hao eh? Hawakutoka wakaenda wakakaa kwa mama Aisha kufanya nini?
Kusoma, wala hawakutoka wa kwenda kwa Fatuma kusoma wote, nasema maana walikuwa wanafanya darsa. Ali kenda kumuuliza mkewe. Sasa kama wewe una elimu ambayo watu wengine hawana, mumeo aje akuulize wewe, halafu mwambie mumeo, mumeo atakuja tutuambia sisi. Lakini unatoka wewe. Mbona hakutoka Fatuma akaambia basi ikiwa elimu hiyo imekushindeni nitayarishie muhadhara, akakae pale alhamdulillahi rabbil alamin. Mbona hakufanya hivyo? Mbona hakufanya hivyo? Alimwambia mumewe, mumewe akaenda akawaambia masahaba wenziwe. Fadhahaba Ali ila zawjatihi, akaenda Ali kwa mkewe Fatimata, kwa Fatima, fasaalaha, akamuuliza hilo jambo. Faajabathu, Fatima akamjibu mumewe bihadha aljawab, jawabu hii. Naye Ali akatoka akaenda akawaambia masahaba wenziwe wafanye kama hivi, lakini sio kwenda kwenye maredio. Ni haramu kwa mwanamke kwenda kufanya dawa kwenye redio. Sauti yake ni uchi, wala hana uwezo wa kuikontroli hiyo sauti kuanzia mwanzo wa darasa yake dakika 45 mpaka saa nzima akakontrol sauti kwamba eti atazungumza sauti ya kiume. Muongo, hawezi. Usalama wake akafanye kwake. Kheri kwa mwanamke akae nyumbani kwake, kama ni darasa nyumbani kwake, kama ni ibada tofauti nyumbani kwake. Tunaelewa naye? Salatul mar'ati fi baitiha afdal, swala ya mwanamke akiswali nyumbani kwake ni bora min salatiha fil masjidi, kuliko swala yake akiswali msikitini. Hata swala msikitini kuna faida nyingi jamani, Lakini kwa mwanamke akiswali nyumbani kwake ni bora. Wa anhu, kutokana na huyo huyo, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, salatul mar'ati, swala ya mwanamke fi baitiha ni bora, fi baitiha, ndani ya nyumba yake, afdhalu ni bora, min salatiha, kuliko swala yake, fi hujuratiha, chumbani kwake. Wa salatuha fi makhdaiha, na swala katika makhdai yake, afdhalu ni bora, min salatiha fi baitiha, kuliko swala yake ndani ya nyumba yake. Hii yote ni nyumba yake hii inayotajwa hapa, lakini kuna baadhi ya sehemu, kuna corridor, sawa, Kuna kwa lugha ya zamani tunaita mihirabu, au sio? Sasa hivi nyumba zetu hazina mihirabu sisi, au zina? Zina dining room, si ndio? Kenda kuna meza nzuri, dining room ya kulia na sitting room na TV kubwa na makochi. Mihirabu hamna, sehemu ya kufanyia ibada hamna. Nani anyoshe mkono nyumba yake na sehemu ya kufanya ibada special kwa ajili ya kufanya ibada? Sio sitting room ukipata kuswali, ukitaka kuswali waswali hapo hapo. Sehemu maalumu. Hii ni sehemu ya kufanyia nini? Ibada. Nani? Watu wa sunna Hatari sana. Wazee wetu zamani walikuwa nazo hizi nyumba, walikuwa navyo hivi vyumba vya kufanya ibada, na ilikuwa hawaruhusi watoto kuingia ovyo ovyo. Tukatoa tafsiri kwamba eti mna majini, ana chumba hakifunguliwi. Mimi mwangu imo mihrabu, imo. Unaitikia nini? Imo. Unataka kufanya ibada, njoo uingie ufanye ibada. Taswali mpaka asubuhi, hakuulizi mtu wala hakuoni mtu. Imo.
Kwa hivyo ndio makhdai nani?
Hiyo ni hujra. Hiyo ni hujra. Nafahamiana? Makhdai. Makhdai ni sehemu ya chumba anacholala. Ndio inaitwa makhdai. Pahali anapofanya hadaa. Mwanamke ana sehemu yake ya kufanya nini? Ya kuhadaa. Anamhadaa nani? Mumewe. Unanitazama nini? Fumba masikio.
Jamani, sema salatu almar'ati allati tusalliha, swala ya mwanamke ambayo anaisali fi baitiha, nyumbani kwake, ai wasatiha, katikati. Akizungumza baiti anakusudia katikati ya nyumba, korido hapo tunaweza tukasema. Tunafahamiana eh? Akakaa kwenye korido pale akaswali. Sawa eh? Afdhalu, ni bora hii, ai a'dhamu fadhila eh? Ni bora swala hii kwa fadhila min salatiha, kuliko swala yake allati ambayo tusalliha fi hujratiha, anayoiswali kwenye chumba chake, ai awwal hujrati baitiha, mwanzo wa chumba cha mwanzo ya nyumba yake pale, akakaa mle akaswali. Ndio hiyo mihrab. Sababu mihrabu inatakiwa ikae mwanzo, ili mtu mwingine akijiamua kufanya ibada aingie afanye ibada, atoke ende zake bila kuona watu na watu kumuona yeye. Ndio utaratibu, kwa sababu kwenye mihrabu si lazima ufanye ibada wewe mwenye nyumba tu, hata majirani zako, tunaelewana, unaweza wakaingia wakafanya ibada zao kisha wakaenda zao. Tupo na yatakiwa hasa kwa yule mtu ambaye unamuona huyu, mimi namuona ni mcha Mungu, huyu namuona ni mtu mzuri, ukamwalika nyumbani kwako, ukamuomba aswali japo rakaa mbili kwenye mihrabu yako, ni bora. Umemwalika kabisa, anaswali mle rakaa mbili, unapata baraka zake. Sisi tunajua baraka ni kumpa maji ya kunywa tu eh? Basi kukaa kidogo tupate baraka zake, sio kukaa aswali rakaa mbili.
Mwalika sasa, mwalika sasa. Sasa
Sasa tena wewe unataka kuniingilia kwenye mipango yangu. Unajuaje kama nishamwalika je? Ngine naambia nikualike wewe ndio kwa sijakualika. Tunaelewana eh? Hiyo ndio mihrabu jamani. Nyumba inatakiwa iwe na mihrabu, sio unaswali chumbani kwako kwa kulalia. Sio vizuri. Ukiswali ukifanya dhikri zako zile, malaika wanakuja. Sasa wewe unakaa unafanya dhikri, mama yeye kalala, au malaika watashuhudia vipi hiyo dhikri yako eh? Hawataweza kushuhudia vizuri. Lakini ukiwa na mihrabu yako unaingia ndani humo, unajifungia mwenyewe eh? Unapiga naudi kidogo, au shirki huko siku hizi wa vijiti, au sio? Chama uji wako wa vijiti, napata harufu nzuri, malaika wanashuka, alhamdulillah, wanapenda harufu nzuri. Unafanya ibada zako vizuri. Ikiwa ndio hapana kitu, chumba ni hicho hicho kimoja, basi sawa. Ndio maana ni kimoja eti utafanya humo humo. Allah atakupokelea. Lakini nyumba ina vyumba vitatu vinne, hakuna mihrabu kwenye nyumba yako, ni kosa. Ni kosa la jinai kwamba nyumba yako haina sehemu ya kufanyia ibada maalumu. Ni kosa, hasa kwa mtu anayesema yeye ni wa sunna. Hili ni kosa kisheria. Wa salatuha allati tusalliha fi makhdaiha, ndio na sala yake atakayosali katika makhdai yake, ai fil hujra, katika chumba allati ambacho tanamu, analala kwenye chumba hicho, wa takhdau bihi zawjaha, anamuhadaa mumewe humo ndani, sawa, liyuhibbaha, ili ampende. Maana mpaka ili upende uhadaliwe hadaliwe ati, au sio? Viko vile vya usiku wanavaa vile, upende unahadaliwa hadaliwa kidogo. Mnatakiwa mustaarabike, alafu vile vile mnavaliwa, alafu unamtizama, usinivale mideo mie, katafute dera uvae huko, tizama vile. Mna matatizo na nyie. Ndo anakuhadaa huyo kwa lugha hiyo labda ya kutega, ili umuelewe. Vijana sema nimekuelewa, au sio? Subhanallah. Au liyatma'inna qalbuhu alaiha, kuutiatia tamaa ule moyo, anakutiatia tamaa anatengeneza hichi, anafanya hichi, anafanya hichi, anafanya hichi, anakoga mwenyewe, anakaa vizuri, anakupitia pitia pale, ndio hivyo tena. Anakuhadaa chumbani.
Akiswali humu ndani mwanamke kwenye chumba hichi bora kuliko pahali popote pale, sawa eh? Au liyaghdha indaha basaruhu, apate kufumba, akodoe, sawa, macho yake. Hapa si kufumba jamani eh? Si kufumba, ni kukodoa. Kapita, au sio? Kakodoa macho tu. Ukiona hajaja tena na mtuma maji, mlete maji ya kunywa. Hata kama huyu hataki, aje umuone. Akiondoka tena, hebu kuna simu yangu pale. Kusudi, si ndio? Naye analeta makusudi, anakuhadaa. Sio mnabia mishungi tu mpaka ndani huko chumbani, mnabia mishungi tu. Wewe una wazimu. Ndani ya chumba hichi afdal, itakuwa bora swala yake, ai a'dham ajra, ina ujira mkubwa, wa a'dham fadila, na fadhila nzuri, min salatiha allati tusalliha, kuliko sala yake atakayosali fi baitiha, ndani ya nyumba yake, kwenye hiyo wasati albayt corridor, ai fi wasati baitiha, katikati ya nyumba yake. Wal makhdai, na makhdai bikasri almim, kwa kuitia kisira mim, almikhda. Wa kabla waqila, na ikasema vile vile bifathiha, au kaitia fataha mim, ukasema mikhdai, mikhdau au makhdau, sawa eh? Basi yote inafaa. Khazanatun fil baiti ay aqsa albaiti, ni ile sehemu iliyokuwa katikati ya nyumba, yani uko kulikojificha huko ndani, chochoroni kwa kusema kwa lugha nyingine, labda akaswali huko, basi swala yake hiyo itakuwa na ujira mkubwa zaidi kuliko swala itakayosali sehemu yote. Anasiha ayatuha almar'atu saliha, mwanamke mwema, i'lami, watakiwa utambue ya kwamba anna almar'ata fitnatu rijal, wanawake ni mtihani kwa wanaume, ni fitna. Wanafanya fitna wanawake kuwafitinisha wanaume na Mola wao. Wa kullama kanat la tara rijala, na kila pale atakapokuwa mwanamke hawaoni wanaume, wala yarauha, na wala wao hawamuoni yeye, fahuwa khairun, ni bora, wasalama, na ndiyo salama zaidi, ala rijali, kwa wanaume, ikiwa hawaonani. Sawa. Sasa hivi sio kuonana, ndo wanakaa maskani pamoja. Sasa na mkuta mtoto wa kike pengine mwari yuko maskani na wanaume mpaka saa 3 saa 4 za usiku, au pengine wako watu wawili tu watia story, mama yumo ndani kashalala na baba mtu, mlango uko wazi, saa 5 6 mtoto wa kike ingia ndani ya lala. Hapa salama itakuwa haipo. Ukienda hapo barabarani ndio nyumbani kwao, hawaondoki. Ikifika saa 2 asubuhi, kuanzia saa 2 mpaka saa 4 saa 5, hapo pamenoga barabarani, wanawake watupu washaekewa pesa na waume zao uende dukani wakanunue vifaa. Na kama mwanamume utakuwa una tabia ya kwenda dukani, basi mkeo atanuna. Kwa sababu gani? Humpi pesa, akienda yeye akapata ya kuweka kwenye kibubu, ananuna. Kwa hiyo umpe yeye pesa, basi atatafuta huyo, atafuta bamia pale ya shilingi 200, atafuta ya shilingi 100 kutoka kwa Ramadhani Mbuga Kinuni skuli mpaka anafika kwa Mabata, atafuta bamia apunguziwe bei, bamia moja. Ana kijora kankikunja huku, alafu mtandio ndio kinakifanya hivi kila wakati, afanya hivi mtandio, kila wakati wafungwa mtandio. Kusudi.
Maana uwezo wa kufunga akauweka vizuri, au akavaa shungi akastirika vizuri anao, lakini afunga kitandio tena kila wakati kusudi anafunga. Anakuhadaa mwenye duka. Na wanakamati hapo jamaa wanasema, wanakamati wanapiga kampeni hasa, wanaume si ruhusa kuja madukani, pesa wapewe wanawake waje wapi? Madukani. Wanakamati hapo watu tena, na wana kalamu na daftari waandika, fulani mkewe hatujamuona, fulani mkewe hatujamuona, hapo barabarani. Nyewe wapeni tu sasa wake zenu waende hapo. Kuna watu special wanakaa kutazama wake zenu wakiinama kuchagua nazi na tungule hapo. Nyewe mwanangu, kawaida ukirudi umeacha shilingi 7,000, unakuta samaki nzuri, chakula kizuri na mchuzi mzuri, unaona ukiwapa pesa wanawake bwana, mambo yote yanakuwa rahisi rahisi. Rahisi. Endelea tu. Endelea tu. Wasema vijana, hakuna msaada uliokuwa hauna malengo. Maisha yanakuwa rahisi. Ni vizuri sana. Utageuka yule jamaa anakula pilau na kuku huku analia kwa sababu yeye kaacha 5,000. Sasa pilau na kuku na 5,000 wapi na wapi? Hala huku aliyajua mimi nakula, lakini na mimi hapa nishaliwa. Mwanamke sio mtu wa kutolewa ovyo ovyo, abakie nyumbani ndo kwake. Tuelewana eh? Lianna quluba rijali dhaif, kwa sababu nyoyo za wanaume ni dhaifu sana. La tasbiru an maili ila nisa, hazisubiri kuelemea kwa mwanamke, hazisubiri. Illa man rahimahullah, isipokuwa waliopewa rehema za Allah wakazuiwa, wala hawapo, nao ni mitume tu. Yusufu mwenyewe alisema wama ubari'u nafsi, siyasemi haya kwamba labda natakasa nafsi yangu, kwamba labda mimi ndio siwezi kufanya mabaya. Akasema inna nafsa la ammaratu bisu, kwa sababu nafsi kawaida yake ina tabia ya kuamrisha vitu vibaya. Lakini wamerehemiwa na Allah wakapewa burhan, laula araa burhan rabbahu, kama asingeona ile burhani aliyopewa nguvu maalum, milango ikafunguka akakimbia. Aliazimia jambo baya Nabiullah Yusuf alayhi salatu wasalam, ampige Zulekha, sema wewe kwa adabu yako subiri, nitakupiga ili nikurudishe katika uongofu wako. Saufa adhribuk, nitakupiga litaudina ila rushdik, urudi katika uongofu wako, njoo nisogelee tena. Wakati ukashabua kibao kizuri kwanza, sema subiri. Hata ili kumpiga ni kosa. Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia milango, ambia hii kufungua milango hii si ghalakati hii, akufungua bwana rais hii yupo hapo, akafungua mbio katoka. Wa pili nao umefunguka, wa tatu umefunguka, wa nne umefunguka, mpaka yote misaba imemaliza. Kesi ilipokushamaliza, kwanza Zulekha alikuja ikagua milango akaitizama, akitizama anaona iko vile vile, milango imefunguka. Kwanza alijiuliza, mani alladhi Yusuf, Yusufu ni nani? Asahirun hu, mwanga Yusufu, wala karubitu tifla, lakini mbona nimemlea mtoto mdogo tu, kama uwanga kasoma wapi na hata nje hatoki huyu. Fa innama indahu sha'na, ana jambo huyu mtoto huyu. Tayari nafsi imemrudisha katika mstari, lakini akashikilia msimamo vile, asema nitampambana naye. Sione. Yule Zulekha alikuwa hatoki nje, hawaoni wanaume wa nje huko, yuko ndani tu. Alipotiliwa mwanamume ndani, kilichotokea tena, mwanamume mwenyewe aliyotiliwa ndani amekuwa mzuri kuliko mumewe. Sasa haya, wewe mwenzangu na mie, miguu yote ya kushoto Alafu unamtoa mkeo anakwenda kukutana na mahandsome boy huko barabarani, atakuacha, atakukimbia shehe. Au mwingine anaenda anaposa mke, yuko form 3. Unaposa mke yuko form 3, akimaliza form 4, akimaliza form 6, akimaliza diploma, akimaliza atakukataa tu huyu, ataona wengine wazuri kuliko wewe. Wala usije ukajidanganya. Sema na mchumba wangu yuko chuo, kalale. Yuko chuo, ukatafute pahali, ukatafute mjinga mwenzio uoe, sio huyo. Mchumba wangu yuko chuo.
Chuo hata wanajua mwenzio.
Mimi mwanangu mmoja alichumbiwa yuko form 3, form 2 kachumbiwa. Mimi niliposhauriwa nikasema hapo hakuna ndoa. Wewe bwana mkubwa, tukatafute pahali ukaoe, hapa hakuna ndoa. Kakaangu akanuna. Nikamwambia nitaka nione hiyo ndoa basi. Form 2, form 3, form 4, form 5, form 6, diploma, degree. Degree mwaka wa kwanza, mwaka wa pili kaghairi mtoto wa kike ndoa. Basi mtaki tena mimi. Akanijia, kaambia kwani si nilikwambia wewe mjinga? Katafuta mjinga mwenzio. Umeisha darasa la 4 ndugu yangu.